إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammad wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, umefika wakati wa kuziangalia ahadith katika Bulughul Maram, na insha Allah na kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, leo tunaiangalia hadithi ya 21, na bado katika mlango wa vyombo. Kwa kweli bado katika mlango wa vyombo na masala ya tahara, na hii ni kuhusiana na matumizi ya vyombo vya dhahabu na fedha. Tuliona makatazo huko nyuma, lakini sasa kama chombo changu kimevunjika, sio cha dhahabu na fedha, kikavunjika nikakiunga kidogo kwa kutumia fedha labda ama dhahabu, nitaendelea kukatazwa kula na kunywa kwa kutumia chombo kile? Sasa kuna hadithi ya Anas ibn Malik. Hii hadithi ipo katika Sahih Bukhari, hadithi ya 3109. Tusome tamko lake katika Bulughul Marami kwanza katika kitabu chetu, kisha tutarudi kwenye Bukhari tuisome kwa urefu wake, kisha tuangalie nini mafunzo toka katika hadithi hiyo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna qadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inkasar fattakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda. Anas radhiyallahu anhu anasema chombo cha mtume kilivunjika. Sasa fattakhadha makana shabi, akaweka ile sehemu ya mpasuko, mtume akaweka silsilatan min fidda, kipande fulani cha fedha akaweka pale, kipande fulani cha fedha. Narudia tena, Anas anasema anna qadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inkasar, chombo cha mtume kilivunjika. Fattakhadha makana shabi, akaweka sehemu ile ya mpasuko, akaweka silsilatan min fidda, kiasi fulani pale cha madini ya fedha akaunganishia pale. Ni hadithi ya Imam Bukhari. Hadithi kwa urefu wake, anasema Asim, hii ni baadhi ya riwayat kidogo. Asim anasema raaitu alqadaha, mimi nimekiona hicho chombo cha mtume kilichopasuka akaungia kwa madini ya fedha. Washaribtu fihi, na nilishawahi kukitumia kunywea baadhi ya vitu vya halali. Sa riwaya nyingine, ana Asim al-Ahwali qal, Asim anasema Raaitu qadaha nabii sallallahu alaihi wasallam inda Anas ibn Malik, nimeona chombo cha Mtume kwa Anas. Taban, Mtume alikuwa na baraka mpaka kwenye mwili wake, nguo zake masahaba walikuwa wanataka, wanazitaka, wanazipenda ili wapate baraka, vyombo vyake, maji yake alikuwa anayaacha. Na hii ni special kwa Mtume, ni hasu kwa Mtume kwamba ana baraka mpaka katika mwili wake. Kwa hiyo chombo cha Mtume kilikuwa kwa Anas baada ya kufa Mtume. Asim alikiona kwa Anas, anasema wakana qad insadaa, kilikuwa kimepasuka, fasalsalahu bifidda, Mtume ikawa amekiunga kwa fidda. Qal wa huwa qadahun jayyidun aridhu min nudhar, ni chombo safi kabisa kimetengenezwa kwa mbao safi, mbao original, mbao za asili, mbao safi, nudhar. Qala Anas, Anas anasema laqad saqaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alqadahi akthara min kadha wa kadha, ni mara nyingi tu nilishawahi kumpa kinywaji Mtume kupitia chombo hichi. Nilishampa kinywaji Mtume kupitia chombo hichi mara nyingi tu. Nilishamnywesha vitu kadhaa kadhaa, labda maji, labda kadha, vitu vingi. Qal waqala Ibn Sirin, Ibn Sirin anasema hii yote katika Bukhari, innahu kana fihi halqa min hadidin, kulikuwa kuna chuma kiasi fulani cha chuma. Fa arada Anas an yaj'ala makanaha halqa min dhahabin au fidda, Anas akataka sehemu ile yenye chuma kidogo aeke kiasi fulani cha dhahabu au fedha. Faqala lahu Abu Talha, Abu Talha akamwambia Anas, la tughayyiranna shay'an sanaahu Rasulullah, usibadilishe kitu alichokitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatarakahu, Anas akaacha kufanya hivyo. Hii ni riwaya ya Bukhari, hadithi ya 5638. Tayib, katika riwaya ya Imam Ahmad ibn Hanbal kutoka kwa Asim, raaitu inda Anas qadaha nabii, niliona kwa Anas chombo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fihi dhabbatun min fidda, kuna dhabba kimeungwa sehemu fulani, kuna muungo ambao kimeungwa kutokana na madini ya fedha. Katika riwaya ya al-Imamu al-Baihaqi sahibu sunan wa sahibu shu'ab al-iman, al-Imamu al-Baihaqi, riwaya yake inasema insadaa, kilipasuka hicho chombo, fajuilat makana shabi silsilatun min fidda, fajaaltu makana shabi silsilatan min fidda. Anas anasema sehemu ya mpasuko nikaeka kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo riwaya hiyo inaonyesha kama Anas ndiye aliyefanya hivyo. Hizi riwaya za Imam Ahmad na Imam Baihaqi amezitaja Ibn Hajari katika Fathul Bari. Katika riwaya ya Imam Muslim kutoka kwa Anas pia, Anas anasema katika hadithi hii, laqad saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqadahi hadha, niliwahi kumnywesha Mtume kwa kutumia chombo hichi tunachokizungumzia, asharaba kullahu, vinywaji vyote, kwamba ni vya halali vile ambavyo vinaweza kutumika. Niliwahi kumnywesha Mtume vinywaji vyote vile vya halali. Al-asal, ameshawahi kunywa asali kwa kutumia chombo hicho. Wan nabidh, na nabidh. Nabidh ni kama juice, tende unazitia katika maji, alafu yale maji ambayo yametokana na tende kukaa muda mrefu unakunywa, ndio nabidh, sio pombe. Kwa ni kama juisi ya tende hivi. Walma, pia maji yamenywea chombo hichi. Wallabana, pia maziwa. Naam. Kwa hiyo hii ndiyo hadithi ambayo leo ni maudhui yetu, kujaribu kuangalia mafunzo gani tuweza kuyapata kutoka katika hadithi hiyo. Sa upande wa usahihi darajatul hadith, hatuna haja ya kurefusha maneno. Falhadithu fi sahihi al-Bukhari wa Muslim wa Musnad al-Imami Ahmad, hadithi haina neno. Tuje katika al-abhathu al-arabiyya, uchambuzi wa lugha kidogo. Qadah, qadaha ni nini?
Qadah inaun ni chombo, yushrabu bihi lmau, hutumika kunywea maji na vinywaji vingine, ndo qadah. Na vikiwa vingi vinaitwa aqdah, yani qadahun chombo kimoja, vikiwa vingi jamu yake aqdah, faal afaal, qadah aqdah. Na sherehe hiyo ni kwa mujibu wa Tawdhihul Ahkam ya Sheikh Al-Bassam. Ashab ni katika Subulu Salam anasema neno shab lafdhun mushtarak, ni neno shirikishi, lina maana nyingi. Lafdhun mushtarakun baina maani, lina maana nyingi, lakini makusudio katika hadithi as-sadau wa shaku ni mpasuko. Aliposema Mtume akaeka sehemu ya shab kiasi cha fedha, kwa maana sehemu ya mpasuko, akaeka kipande, silsilatan min fidda, kipande cha fedha. Pia ashabu katika Fathul Bari huwa sadau, ni mpasuko fulani. Ama neno asilsila, asilsila ma turbatu bihi al-ashya'u. Asilsila ni kitu ambacho kinatumika kufungia vitu vingine, ma turbatu bihi al-ashya'u. Kwa hiyo Mtume pale aliunganisha, yani vitu kama vimeachana, silsila ni kitu kinaweza kuunganisha. Kwa hiyo Mtume pale aliunganisha kwa fedha. Na jamu ya silsila ni salasilu, jamu yake ni salasilu. Na hiyo faida pia kwa mujibu wa Tawdhihu al-Ahkami. Nini tunajifunza katika hiyo hadithi? Hiyo hadithi si tunapata mafunzo gani? Hiyo hadithi ipo katika Sahih Bukhari na Muslim. Kwa hiyo tuangalie sherehe kubwa za hivi vitabu ili tupate mafunzo mawili matatu. Katika Fathul Bari anasema Ibn Hajar, wa fil hadithi jawazu ittikhadhi dhabbati alfidda wa kadhalika silsilati wal halqa. Katika hii hadithi tunajifunza kwamba tunaweza tukachukua dhabba, ule muunganisho, kwa kutumia fedha au kipande cha fedha au halqa, tukawa tumeunga sehemu ya mpasuko. Sasa kuna baadhi ya wanachuoni wameziwia, kwa mfano Imam Malik na Laith. Kuna wengine wamesema makuruhu kama Imam Shafi, lakini Mtume amefanya hivyo. Wa khairul hadi hadi Muhammad, mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea kudondoa faida toka katika hadithi hiyo. Barakallahu fikum.